Maji nakukaribisha tena kwenye sehemu yetu ya ukumbi. Tunapigia darubini masuala ya uchumi mwaka 2026. Bwana Tayo, nina swali ambalo nataka kuuliza na hili ni kuhusiana na mashirika ambayo mengi yalianzishwa wakati wa marehemu mwenda zake Rais Daniel Toroitich arap Moi. Yalikuwa ni mashirika ambayo yalikuwa ni ya kiserikali lakini yanasimamiwa kando na serikali kuu. Mashirika hayo sasa Rais William Ruto anasema kwamba baadhi yao hayatengezi tena faida na yanastahili kufungwa kwa sababu kuwekeza zaidi katika mashirika kama yale ni kupoteza pesa zaidi. Swali la kujiuliza ni kitu gani kimebadilika kupelekea baadhi ya mashirika haya kukosa umuhimu wake au kukosa hata kuisaidia serikali kukusanya mapato zaidi.
Asante. Ukiongea hivyo nakumbuka Nyayo Bus.
Naam.
Nyayo T-Zone zile zote zile.
Siku hizi kuna mengine amepitwa na wakati. Posta siku hizi najua watu wanatuma barua na kadhalika, lakini siku hizi simu unatuma WhatsApp unapewa majibu na kadhalika.
EMS.
Kwa hivyo unakuta ni shirika ambalo ndio watu wanafanya kazi, lakini umuhimu wake sio kama ilivyokuwa hapo zamani.
Unajua zamani hizo pia Kenya kiuchumi na pia yani vile Kenya ilivyokuwa, ilikuwa ni nchi ambayo ikiwa utafaulu kiuchumi, solution ilikuwa ni kutafuta kazi. Kwa hivyo serikali ilikuwa inajaribu sana itengeze mashirika mengi ili iweze kuandika watu kazi. Sasa ukichukua mfano kama hiyo Nyayo Bus, madereva wakaandikwa pale, mabasi yakaletwa, magaraji yakaundwa. Sasa ikafika mahali maintenance inakuwa shida. Haya, la pili, wale ambao wameandikwa pale si wafanyi biashara, wao wanapata mishahara yao. Either mlifungua kampuni, kampuni ilifanya kazi, haikufanya.
Na saa nyingine pia si wabunifu.
Si wabunifu. Sasa na huo kukosa ubunifu ni kwa sababu yeye anapata mshahara wake. Unajua mfanyi biashara ambaye ako na matatu yake hapa Nairobi City Hopper, anajua hii matatu isipotoka nje pale mimi nitalala njaa. Lakini kwa wale wengine ilikuwa ikiwa juu ya mawe, ikiwa garage siku 5 hajali. Yeye anajua mwisho wa mwezi anapata mshahara wake. Na sasa hiyo ndio imekuwa shida katika mashirika mengi hizi parastatal, ya kwamba pale kuna watu ambao wao wanapata mshahara tu kutoka treasury, hawajali ile core mandate ya hilo shirika ni gani. Na unaona sasa nyingi sasa zimekuwa zinategemea tu treasury kupata mishahara na hawagenerate income ile ambayo inaweza sustain hayo mashirika. Sasa kumekuwa na need na imefanyika, mashirika mengi yamefungwa, mengine yamechanganywa ikawa shirika moja. Lakini sasa tunapoendelea kufanya hivyo, tunakuwa ya kwamba uchumi umekuwa, watu wanaanza kujiuliza sasa serikali inashindana na private sector katika kufanya biashara. Na sasa unaona kuna kuwa na conflict hapo ya kwamba ukienda kama ni, lakini hiyo ni tetesi tu, practically hata kwa kina Chomba, NOC is not National Oil, iko tu pale kama jina lakini haisikiki. Sasa ikawa sasa watu wafikirie Treasury inatuma pesa pale na hakuna pesa zinarudi. Ndiyo mambo ya privatization ikakuja, zingine zinafungwa, na ikaja ile dhana ya kwamba kazi ya serikali katika uchumi ni nini? Kazi ya serikali si kufanya biashara. Kazi ya serikali ni kutengeza miundo msingi ili private sector iweze kufanya biashara vizuri. Na sasa hapa kwa miundo msingi, kwa sababu tuna uzembe na kutofikiria vizuri katika watu ambao wako kwa serikali, wao wanadhania ya kwamba regulation is what they should do. Ndio unaona mtu kama Davis unapewa kazi leo, umewekwa pale, wewe ni gavana wa Central Bank, kisha unaanza kazi yako sasa ni kuongeza leseni.
Leseni, naam.
Unaona? Unakuta kurun bank unahitaji leseni ngapi? Kurun hoteli mimi naongeza tu leseni. Instead ya kuwa na ubunifu wa kufikiria ni vipi nitasaidia wafanyibiashara katika hii sekta yangu, wafanyibiashara kwa urahisi, kwa sababu biashara ndogo ndogo za private zikifaulu zitaweza kulipa ushuru, zitaweza kuandika watu zaidi na serikali itafaulu. Kwa hivyo lazima kuwe na hiyo long term view, a practical view, Involvement nzuri sana ya private sector ili wale watu ambao wanapewa kazi katika serikali wajue kazi yao si kufunga milango na kufungua na kukaa kungoja simu nisaidie nipate license na nini na nini. Kazi yao ni kuondoa hizo license even. Sababu tunataka biashara zifanywe ndio watu wapate faida walipe hiyo corporate tax. Biashara zifanywe, watu wapate mauzo walipe hiyo VAT. Biashara zifanywe, watu wapate pesa waandike watu kazi. Bila kufanya hivyo basi kutakuwa na shida tu ambayo tunaiona sasa.
Naam, bila shaka. Roni, nije kwako kwa sababu sekta ambayo ulioko wewe ya investment banking mara nyingi mnahusika katika kuwekeza fedha za aidha mtu binafsi au mashirika au kampuni na kadhalika. Tupeleke skuli kidogo, maanake kuna baadhi yetu tufanya somo la kibiashara lakini hatukulitilia maanani sana wakati huo. Kuna biashara ambazo mara nyingi mnafanya pamoja na serikali. Kuna kitu ambacho tunasikia treasury bills, tunasikia bid bonds na kawaida. Zina manufaa namna gani na ni manufaa kwa serikali katika masuala ya kukuza uchumi au mara nyingi huwa tu kwa wale wawekezaji?
Naam, asante sana. Tukizingatia maudhui ya uwekezaji katika taifa letu, Wakenya wana nafasi aina aina za kuwekeza mwaka huu. Tukiangalia soko la hisa ambayo ni equity market, wananchi wana fursa ya kuwekeza hela zao katika makampuni kama Safaricom, benki kama KCB, Equity, East African Breweries, hali kadhalika, ambavyo vyote huwa vina, I don't know, traded. I don't know how to say traded in Swahili, but yeah, huwa zinabadilishwa katika soko letu la hisa kila siku. Kwa hivyo wananchi wako na fursa ya kuwekeza hela zao katika vyombo ambavyo vina urahisi wa kuuza, niseme hivyo. Si, ukilinganisha na mifano kama shamba. Kuuza shamba huwa inachukua muda kuanzia miezi 3 hata kufika hata mwaka moja na kupita.
Hujauza.
Lakini ukiangalia soko la hisa linawapa Wakenya fursa ya kuweza kuwekeza kwa muda mfupi, hata mwezi moja ama hata wiki 2 unapata pesa yako.
Kuuza angalau
Haya, kuna aina ingine ya chombo cha kuwekeza ambacho tunaita treasury bills, ambayo ni mfumo wa kukopesha serikali. Serikali huwa inaomba wananchi hela ili kuweza kulipia
miradi.
mishahara ilivyoainishwa kwa bajeti kila mwaka. Kwa hivyo kila wiki unapata serikali iko in the market for treasury bills which are, ambavyo ni vyombo ambavyo ni vya muda mfupi kuanzia miezi 3, miezi 6 hata mwaka moja. Aina nyingine tuko na zile tunaita treasury bonds ambavyo sasa ni vya muda mrefu kidogo, kuanzia miaka 2, miaka 3, miaka 5 kuendelea hadi miaka 25. Na kikawaida jinsi unavyowekeza kwa muda mrefu ndivyo wapata kipato cha juu. Kwa hivyo ukiangalia shughuli za serikali za kutafuta mitaji kutoka kwa wananchi, unapata kwamba ukilinganisha mwaka 2025 versus 2024, unapata kwamba in 2024 serikali ilikuwa inalipa riba ya juu zaidi kufikia karibu asilimia 17, 18 kwa mwaka. Ukilinganisha sasa mwaka 2025, Benki Kuu ya Kenya ilipunguza riba maradufu kutoka hiyo asilimia 18 mpaka sasa tuko hapa asilimia 12, 13. Na hivi ni kwa upande wa serikali ni mujibu wa responsibility, fiscal responsibility. Manake huwezi kuwa unakopesha wananchi na asilimia 18 mwaka mwaka kuendelea bila kuzingatia the sustainability or the ile status of the economy. Kwa hivyo sasa ukiangalia jinsi akiba za kigeni zimeweza kukua, mfumuko wa bei umeweza kuteremka mpaka asilimia 4 ukilinganisha na mwaka mtawalia ambao ulikuwa asilimia 7, asilimia 8 kwa mwaka.
Unaona Benki Kuu ya Kenya imejaribu kwa kadri kubwa sana kupunguza bei ya riba, na hii natazamia kwamba kwa miaka 2 ijayo tutaweza kuona mfumko, ahueni katika jinsi benki inakopesha wananchi na wanabiashara wa kawaida. Kwa hivyo this trickle down effects utachukua muda kidogo, lakini iwapo Benki Kuu ya Kenya itaweka riba chini, utapata kwamba hii trickle down effects itaanza kusikika kwa ground. Lakini kwa sasa ukiangalia tatizo ni kwamba pia mabenki pia yanakatalia katika kupunguza bei ya riba. Manake walipo leta sheria ya risk based pricing hivi na ilikubali mabenki kulipisha kila mtu riba kulingana na what they call risk profile. Hii ilileta a scenario whereby wananchi wanapimwa their credit score kulingana na jinsi wamekuwa wakilipa madeni yao muda uliopita. Lakini sasa swala kuu linakuwa ni nini la kuzuia mabenki kukadiria wananchi wote kama risky borrowers na hivyo basi kuwalipisha wote riba ya juu. It's because it's very sentimental, a sentimental based rating.
Sababu ni kama kumwadhibu mtu fulani kwa sababu ya kosa la mtu fulani.
Exactly. Sasa hilo ndo tatizo linalozuia hiyo trickle down effect kusikika kwa ground.
Naam.
Naam.
Wazo zuri sana hilo. Bwana Martin Chomba, nimeona umekubaliana nalo, lakini pengine niulize hivi kwamba ndio kuna urahisi wa kuchukua mikopo kwenye benki, hilo ni jambo moja, lakini kuna ugumu pia wa kujua ni biashara gani ya kufanya ambao mapato yake yanakuwa ya haraka zaidi, kwa sababu nafikiri kuna kosa ambalo wananchi wengi au wafanyi biashara pia hujikuta wanalifanya. Kwa kuwa nimemwona Martin Chomba anafanya biashara ya kuuza ama kutengeza, kuoka mikate na kuuza, pia mimi naweza nikafanya. Tuelewe kulingana na mapato yake na uwezo wake wa kulipia madeni hayo, pamoja na kuangalia mazingira ya kufanyia biashara, kwani ni lazima serikali iweke mazingira mazuri ambayo ni moja, kama tunavyozungumza, ikiwa tuna serikali za kaunti, ni serikali za kaunti ambazo zinamjali Mkenya ambaye inaisaidia kupata mapato, kuliko kama alivyosema Bwana Evans, inamnyang'anya mtu biashara yake kwa sababu ya kosa la kukosa leseni ambayo pengine ni ya shilingi 50, shilingi 1000, lakini inamkosesha nafasi ya kupata mapato mengi zaidi.
Asante sana na mimi. Kitu cha kwanza ningetaka kusema ni kwamba Wakenya ni wabunifu zaidi. Kama kuna watu wabunifu, wale watu tumeweza kutembea Afrika kidogo, utakuja kukubaliana na mimi kwamba Wakenya ni kati ya watu wenye wako wabunifu zaidi katika hii nchi, na kwa hivyo kujua biashara yenye watafanya haitakuwa shida sana. Ndio maana tumekuwa tukisema kwamba kama nchi tuna responsibility ya ku make sure kwamba wananchi wa kawaida wamekuwa na access to education, kwa sababu tu kuenda shule peke yake tu kunafungua mtu akili na anaweza kufikiria. Ukienda kwa market unaangalia, kwa sababu kufanya biashara, kujua ni biashara gani utafanya, huwa tunasema unaenda unaona ni upungufu fulani gani huko katika society, na ndo ukifulfill hiyo upungufu inakuwa ni biashara na inakupatia pesa. Kwangu nitarejelea mahali nimesema mambo ya kufanya biashara ikuwe rahisi, the cost of doing business. Hiyo ndo kizingiti kubwa kabisa chenye kinazuia mwananchi wa kawaida afanye biashara. Na nitakwambia ukiwa mahali tunakaa, ukiangalia uchumi, unaangalia vitu zingine kama mbili ama tatu. Kitu cha kwanza ujiulize, katika mwaka umeisha wa kibiashara mwenye umeisha, ni nani ametengeneza ama nani amepost profit katika hii nchi. Ukijua ni kina nani wamepost profit katika hii nchi na ni nani biashara iko mzuri kwao, unajiuliza wanafanya kazi gani? Kwa mfano nitakwambia mashirika ya kutoka ile tunaita international organizations, wengi wana post, wale wanafanya biashara wana post profit. Wale wengine wamepost profits, zile tunaita astronomical profits, ni mabenki. Inakwambia inaashiria nini? Inaashiria kwamba watu katika hii nchi Kuna kopwa, pesa zinakopwa. Lakini nani anakopa? Unapata kwamba ni serikali inakopa. Na serikali ikikopa, ile kidogo inabaki, Mkenya wa kawaida mwenye anakopa ni wachache sana wanakopa kufanya biashara. Imefika mahali uchumi umezoroteka, uchumi wa rejareja, microeconomics, umezoroteka to an extent ya kwamba mtu anaenda benki anachukua hiyo as a risky borrower, atakwambia inafika kwamba kuna benki mpaka zinapeana zile tunaita mobile loan, atakupatia na riba ya 10% kwa mwezi, asilimia 2 ama 1 kwa mwezi. Utapata kwamba at the end of the day unalipa kitu tuseme 2% per month. Si at the end of the year ni karibu 24 huko ziko ile tunaita predatory lending. Kwa sababu lakini mwananchi anaona wacha nichukue tu hii pesa saa hii, kwa sababu nikiamka asubuhi mtoto wangu namuona hapa nje hajarudi shule, nimrudishe shule, hiyo maneno mengine tutajua.
Kabla ya matatizo ya
Ama kwa sababu sina kitu ya kukula. Inaashiria kwamba kuna watu wanakopa pesa ya kukula, na ukikopa pesa ya kukula it's just a matter of time ufike mahali kusimame. Nimeambia watu kwamba, na uniruhusu niseme hili, Bwana Nimrod, kwa sababu nafikiria ni la maana sana. Private sector na serikali pamoja tuko na jukumu ya kuangalia hawa vijana tunaita Gen Z. Kwa sababu gani? Iko miaka Nimrod inakuja, wewe na mimi, wakati na wazee wengine wetu wako hapo miaka 55 60, ukiamka asubuhi hautajali nyumba yenye haukujenga ama gari haukujenga. Ile kitu itakupatia pressure na inapatia wananchi wengi sana huko nyumbani pressure. Ni kwamba nilipeleka huyu mtoto shule, lakini after kumaliza shule naamka namuona hapo. Wale watu wengi wanakunywa dawa za pressure na sukari. Si ati kwamba amelemewa na mjengo ama amelemewa na biashara. Wengi wao ni hao watoto wanaona hapo nje. Kwa hivyo itabidi tukue na ushirikiano wa private sector na serikali kwamba hawa vijana tuko nao na ni wabunifu, kwa sababu leo ukiangalia ile biashara tunaita digital saa hii imeinuka, imekuwa nafuu, na najua nyinyi mnafanya takwimu, mnajua imeinuka hivi kwamba watu wengi wenye walikuwa wanasema biashara zimeisha, unakuta kwamba biashara imetoka mahali alikuwa anasimama, kiatu naletewa kwa nyumba. Kwa hivyo hawa vijana wetu tukiweza kuwaelekeza, kuwafunza nchi, dunia inaelekea wapi? Dunia inaelekea hili tunaita digital economy na AI. Watoto wetu wanazielewa. Ameenda university akasoma, wakati ametoka nje amekuta dunia ilikuwa imeangalia hivi, akienda shule sasa imeangalia huku. Lazima serikali ikue na ichukulie hii kitu kwa maana kwamba tuwaeleze, tuwaeducate waweze kujifanyia hizi biashara, kwa sababu hakuna kazi. Hata tukishinda tukisema kwamba tutatengeneza kazi, hakuna kazi. Cha pili cha muhimu zaidi ni kwamba unaona hii maneno yote tunaongea hapa yote inakuwa controlled na politics. Maneno ya uchumi inakuwa controlled in politics. Huwa kule tukisoma huwa tunasema politics is a master science. Lakini angalia kutoka tukiwa wadogo, sijui kama mzee mwenzangu hapa yeye alisikia hiyo tukikuwa wadogo, tulikuwa tunaambiwa politics is a dirty game. Na wakati tuliambiwa politics is a dirty game, hiyo kitu zikatuingia kwa akili, tukaachana na siasa. Ndio maana leo ukiambia Tayo mahali anatoka, si unaona Tayo anaelewa uchumi. Ukimwambia mahali anatoka aende akasimame MP, atakwambia hawezi. Kwa sababu gani? Politics is a dirty game. Lakini tukifanya hivyo tunaachana na siasa, tunaachia nani? Dirty people. Mtu mwenye hawezi elewa zile vitu tunasema. Kwa hivyo tutashida kusema hizi vitu tunasema hapa, lakini control yote iko bunge.
ile atakayetekeleza ni mtu.
Ile siku tumewaachia, tunawaingiza wale tena wenye hawaelewi hizi vitu tunaongea hapa mbele ya watu. 2 months down the line we act all very surprised, tunastuka ati hawa watu hawafanyi vile tulisema watafanya, lakini tulijua kabisa hawana uwezo. Ile uwezo wako nayo ni kusema two term ama one term. Kabla akishamaliza hivyo umuulize uchumi ni nini, hawezi elewa. Alafu you expect that person ndio ataenda bunge atengeneze sheria, akili yake imwambie huyu mtu wa hoteli anapewa leseni 6, tunaweza zifanya aje ikuwe leseni 1. Kwetu mahali inatoka Kirinyaga Central huko tunalima majani chai na kahawa na maziwa. Huyo mtu kama hana uwezo wa kufikiria hawa watu wanaweza saidika namna gani, itakuwa bure tu, tutashida kila siku tunaongea mambo ya uchumi, lakini kila kitu inafanyika katika politics. So lazima tupeleke bunge, mwananchi akubali kupeleka bungeni mtu mwenye ako na fikra za uchumi, mtu mwenye ameelewa biashara ni nini. Lakini tukiziachia, yule mtu anaweza shout sana, yule mtu anaweza pigana sana, yule mtu anaweza fanya vituko sana.
Kila mwaka tutakuwa tu tukisema hii mwaka tulikosea, hii mwaka ingine ikikuja lazima tutajipanga. Inaisha. Tunasema hii mwaka ingine, mi kutoka 1987 wakati niliona uchaguzi wa kwanza, kila miaka 5 huwa nasikia tu hivyo, hii mwaka nayo tumekosea. Mpaka juzi nikajiuliza, nilikuwa nauliza profesa wangu, kwani hawa nini viongozi wazuri wanakuwa kwa drawer gani? Kila mwaka tukienda tunawakosa, kila mwaka tukivuta drawer tunawakosa. Itabidi kwamba tukue tufanye juhudi kama mwananchi kwamba yule mtu nilikwambia huwezi peleka watu mahali hujawahi enda. Kama mbunge ama governor ama leader mwenye mko na yeye haelewi hizi vitu Tayo na hao wanasema, hawezi wapeleka huko. Atawaambia tu one term, two term, mkishamaliza basi tuanze ile shughuli tena ya kulalamika.
Bila shaka. Bwana Evans, nije kwako wewe, manake kuna changamoto pia katika baadhi ya kampuni na saa nyingine huwa zinatokana na adhabu ambayo inatolewa na serikali kwa kosa fulani fulani. Tukichukulia mfano katika biashara hii ya vyuma vikukuu, na nataka pengine utufafanulie kwa kosa ambalo mtu atakalofanya, aidha kuanzisha biashara kama hiyo ya kuuza vyuma bila leseni na kadhalika, mtu anaweza kupigwa faini ya hata shilingi milioni 10 au kifungo cha miaka 3. Saa nyingine inaweza kuwa biashara haramu ya kuiba vyuma ambavyo ni vyuma vya serikali na kadhalika. Zungumzia swala hilo na athari yake katika biashara kama hii.
Number one ni vile mwenzangu amesema hapa. Hii imekuja kwa Scrap Metal Act ambayo ililetwa 2015. Ni nani alileta hiyo? Ilipitishwa hapa bunge. Wale waliopitisha ni watu walikuwa wanajua industry ya chuma vile iko. Wale watu ambao we've elected ni watu ambao hawajui. Some of the punitive measures ambao walikuja kulete. Surely hiyo ni kutajirisha askari. Askari anakuja kwako na chuma, akuja anakuangushia, anasema hii chuma umeiba. Anakupeleka ndani. Si ndio? Ukijua ya kwamba atakupeleka ndani na unajua the punitive measure ya shilingi milioni 10, akikwambia umpatie milioni 1 utakataa. It's just encouraging corruption. Wacha nikueleze the biggest challenge ambaye tuko nayo kwenye nchi yetu is corruption. The benchmark ile tunaweka ya Singapore, wacha nirudi hapo nyuma kidogo. Singapore ilikuwa ni province ya Malaysia. 1963 Malaysia ikasema nyinyi mmekuwa tabu, wacha tumwache. Prime Minister wa Singapore siku hiyo alilia machozi, tumefukuzwa kama watoto yatima. Lakini alisema tunaanza kujenga nchi, kitu ya kwanza ni kupigana na ufisadi. Mtu sahi, juzi tumekuwa huko kufanya benchmarking. Hakuna kitu huko wanachukia kama ufisadi. The biggest problem, the biggest challenge we have here is corruption. Kwa sababu hata hiyo maneno yote unasema yote huwa inasingiziwa na corruption. Askari anakuja kwako anakuambia umenunua vyuma. Asubuhi akiamka anasema mimi naenda leo natafuta hela kwa duka ya scrap. Akija akikuuliza hii chuma umetoa wapi? Hauna risiti yake, hauna nini, inakuwa sasa ni kesi nyingine. Sasa lazima ufanye nini? Lazima urudi mfuko ufanye nini? Encouraging corruption. Na hii vitu ndio inatuma industry ya chuma irudi chini. Because when we try to come up, nimekwambia Singapore tulienda kwa scrap yard moja. Akatueleza sisi tumefungua scrap yard hapa tukijua ya kwamba kesho serikali inatu encourage. Sisi ndio tutakuwa na steel miller. Leo ukifungua scrap yard, kitu ya kwanza ni askari anakuangalia hivi. Akijua iko mahali fulani na sasa hii ni cash cow yake. Kila siku anakuambia kama ni OCS anakuambia 5,000 kila siku. That type of corruption, unless we eradicate it, unless we are dealing with issues above board, itakuwa ni vigumu sana. Na hivi vitu ndio inakuwa most of us, most of my members, mtu anafungua industry, akienda kufanya kazi kesho amefunga. Kwa nini? Ulikuwa na working capital ya 100,000. Askari amekuja amesema hii chuma ni ya kuiba, ulikuwa umeiba. Anaenda na kule ile hiyo 100,000 yote. Sasa inamaanisha nini? Si umefunga kazi. So those punitive measures were brought by people wale walileta hiyo Scrap Metal Act kule bungeni, ambayo hawakuwa wanajua maneno ya industry ya chuma vile vile iko. 2022 vile Uhuru alienda akafunga kazi. Akasema analete rules ambayo itakuwa itapelekwa bungeni, na tukakaa hapa na Bwana Matiang'i vile alikuwa waziri wa nini. Hiyo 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 tu ndio alituletea ya kusema ya kwamba ukipatwa na waya kidogo ya copper unawekwa ndani. Last time nilikuwa hapa unakumbuka nilikuonyesha ile vitu ambayo watu wangu ambao wanafaa kununua, but still hata wakinunua bado wanakuja wanapatwa, wanakuja wanashikwa. Tumekuwa juzi na kesi ambayo mawakili wetu wamepigana kotini, very baseless and useless cases ambao watu wetu wanaangukiwa, wanakuja wanaambiwa hapana, nyinyi watu hamfanyi biashara halali, mara ni maleseni, mara ni manini, so it becomes very difficult.
Naam.
Bila shaka ni changamoto ambazo ni kubwa na unazizungumzia kwa sababu unazifahamu kwa dhati. Bwana Tayo, nije kwako. Manake Roni alizungumza nilipokuwa nauliza kuhusiana na sehemu ama sekta ambazo zimekuwa. Moja ameizungumzia ni madini, na nafahamu eneo la Taita Taveta ni sehemu moja ambayo ina madini mengi, lakini tatizo ambalo liko katika taifa hili ni kwamba si kwamba hatujui thamani ya madini yale. Tatizo letu ni kwamba hatuweki uwekezaji wa kutosha katika migodi ili kuweza kupata faida. Ukienda sehemu za Kakamega, njia ambazo watu hukusanya dhahabu ni zile zile zilizotumika na mababu zao. Hakuna utaalamu, hakuna ubunifu, na hivyo inaendelea kupoteza thamani ya baadhi ya madini ambayo tuko nayo. Taita Taveta iko vipi? Na je, unaona ni sekta ambayo kama uwekezaji ungekuwa mzuri zaidi kungekuwa na faida zaidi?
Asante. Kabla sijajibu hilo, nataka kuongeza mwangaza kwa ile mambo ya interest rate. Benki Kuu imekuwa inang'ang'ana sana na inashukisha ile rate, ile central bank rate, lakini hatuoni benki zikipunguza vile vile. Na katika kukopesha watu, ndugu yangu ameweka vizuri, kuna risk profile ya borrower ambayo sote tumetamani kwamba Wakenya wote wawekwe katika kategori moja. Lakini kitu cha pili ambacho ningependa kuelimisha Wakenya na sote hapa ni kwamba kuna pia sector risk. Leo wewe hata uwe borrower mzuri namna gani, ukienda kwa benki useme umepata tenda ya serikali, unasikia sasa Chomba amecheka, kumaanisha lending to mtu yoyote ambaye anafanya biashara na serikali is very risky because serikali hailipi. Worse still, serikali za county. Unaona? Kwa hivyo kuna risk profile ya borrower na kuna sector risk. Sasa sector risk ya government related businesses is still very high sababu ya pending bills. Na ndio maana hapo sasa unaona benki bado haijashukisha. Sasa lazima tuangalie hiyo sector risk, serikali irudi pale ilikuwa the best payer, because serikali bado is the biggest spender in any economy. Sasa kama hapo biggest spender halipi, inakuwa ripple effect.
Halipi, naam.
Nimeona tu nipeane justice kwa hiyo sababu mimi wanajiita retired banker.
Asante kwa
Sasa kwa mambo ya madini kuna act nzuri sana ya 2016 ambayo ilikata hiyo sekta vizuri, ikaweka artisanal miners, ikaweka small scale miners na ikaweka large scale miners. Kile ambacho watu wanashindwa nacho sana, especially hapa kwa artisanal miners, ni mambo ya leseni. Si rahisi kupata hizo leseni.
Kitu gani kinakwamisha?
Si wewe ni Mkenya bana. Sasa hiyo hapa Kenya mambo iko vile, milango ni mingi, lazima upitie. Sasa wale ambao wanafaulu wanapata na wanaendelea kufanya kazi. Lakini kwa sababu hiyo kwenda kwa ofisi za serikali, lazima uende kwa mitandao ya dijitali ndio upate hizo leseni. Unaona watu bado wanang'ang'ana kufanya huo uchimbaji wa madini kwa njia za zamani. Na ukiongeza kwa hiyo, waziri ameongeza mining police. Sasa imekuwa ni mbio za paka na panya. Ukipatikana na dhahabu kidogo mashinani pale, unaulizwa ulitoa wapi.
Naam, naam.
Ukipatikana na jiwe kama kule Taita kuna jiwe linaitwa Tsavorite ambalo liliitwa strategic. Sasa watu wanaogopa kulitoa nje kwa sababu ya hizo regulation. Na ndio maana tulikuwa tunasema kitu ambacho serikali inafaa kufanya hata hasa hasa katika hii sekta ya madini ni kufanya kupata hizi leseni iwe rahisi. Na ikifanyika hivyo utakuta ya kwamba watu wataweza kutoka nje na serikali itakuwa na data ya kwamba Davis anachimba, Nimrod anachimba, Chomba anachimba. Kisha ukishajua wale ambao wanachimba, ni rahisi sasa kuwaita na kuambia jamani, nyote mko na leseni, sasa tunaenda next step, tunataka kubuild capacity, mambo ya safety, mambo ya compliance inakuwa rahisi. Lakini kama ni ngumu mimi kupata leseni, ni ngumu zaidi ukiniita hata uje kunifundisha, sababu nitasema mimi sifanyi madini, sababu naogopa. Unaona? Kwa hivyo kuna uoga fulani wa compliance ambao uko katika hiyo sekta, na hapo ndio kuna solution. Tufanye hii compliance iwe rahisi. Iwe rahisi tu kila mtu kupata leseni.
Iwe ni unaingia tu mahali unapata leseni. Sasa tayari serikali itakuwa imepata ile data ya wale players katika hiyo sekta, ili wakitaka kuwaita sasa wanawaita kirahisi pia. Wanawaita njooni sasa tuende next step, mambo ya usalama, mambo ya kupatiwa pesa za kuendeleza biashara yao, mambo ya kuwatafutia masoko, iwe rahisi sana kwa serikali kupata majina hayo.
Asante, asante sana kwa ufafanuzi wako. Mtazamaji, tunakwenda tena mapumzikoni kidogo tu, alafu tutarudi tuendelee na mazungumzo yetu, lakini tukiwa tunarudi tutakuwa tunasikiza kauli za wananchi kutoka Taita Taveta, nafikiri Nyamira, Samburu, Bomet na kwengineko, tuweze kusikiza wananchi wana yapi ya kusema kuhusiana na mtazamo wao wa uchumi mwaka 2026.